Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua kwenye kipindi chako ukipendacho Bado Kuna Ushindi. Ninaamini bado kuna ushindi. Maisha yako yanahitaji ushindi. Njia zako zinahitaji ushindi. Haleluya. Ninamtukuza Mungu. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Ninahitaji tushirikishane tena ujumbe wa neno la Mungu. Unajua neno la Mungu ni chakula cha mioyo yetu. Tunakuwa kimwili kwa kupitia vyakula vya nafaka, vyakula vya protini, vyakula vya wanga na vya sukari. Lakini tunakuwa kiroho kupitia chakula ambacho hakijagoshiwa cha neno la Mungu. Hebu ungana nasi kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Ninahitaji leo tuzungumze maneno machache tu ambayo yanapatikana katika kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya kuyasoma maneno hayo, tafadhali tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa, utukufu na heshima. Hata sasa utabaki kuwa Mungu. Naomba utusaidie kuelewana na neno lako ninapotaka kushirikishana na wapendwa wangu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ni nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kwa kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoangalia huu ujumbe unakuta ni sifa za heri, yani tabia za Kikristo. Unajua leo tunasema tuna kanisa, lakini tunapotafuta kulijua kanisa, kanisa lolote huwa linajengwa na kanuni, linajengwa na sheria. Jambo lolote unapotaka lisimame, iwe ni kuhusu chama, kuhusu, lazima kuwe kuna misingi ambayo watu wanapaswa waing'ang'anie hiyo, na kwa sababu hiyo watembee kwa hiyo, na kwa sababu hiyo hiyo itakuwa mwongozo. Kama wakitaka kuzidi inawapunguza, wakitaka kupungua inawaongeza, ili wafanane na kile ambacho ndiyo kipimo cha kuwafanya wawe sawasawa katika lile kusudi linalotarajiwa. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mkutano wa kwanza wa Yesu Kristo. Ulifanyika kwenye milima ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anatoka mbele za watu sasa. Baada ya kutoka kubatizwa, akapanda mlimani akakaa huko, na alipotoka kule Biblia inasema alipokuja katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 17, alikuwa anawaambia watu watubu na kuiamini Injili. Lakini tunaona ni hadhara yake ya kwanza. Watu wamekusanyika, yeye alipowaona wamekusanyika, Biblia inasema akapanda juu ya kilima akaanza kuwahubiri Injili. Haleluya. Mlima ule ule watu wanasema wa historia ambapo Yesu alipanda akawahubiri Injili, ndio mlima ule ule pembeni ya pale pale ndipo baadaye Yesu Kristo ananyanyuliwa juu, anaingizwa kwenye mashambulizi ya kuteswa na kuuawa na kufa na kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anawaambia heri, anawaambia heri 8. Yaani hizi ni maadili ya Ukristo. Wakristo leo hatuna maadili. Kanisa la leo limepoteza maadili. Ndio maana kanisa la leo linakwenda hovyo hovyo, linaenda hovyo hovyo, halina utaratibu kwa sababu halina maadili. Kwa hiyo kabla ya kuwachagua wanafunzi, Yesu Kristo alianza kwanza kuachilia sifa na tabia ambazo Mkristo wa kweli anapaswa kuwa nazo. Mkristo wa kweli anapaswa kuwa nazo. Ndio maana Yesu akasema, naye alipoona makuhani alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Anapozungumza masikini, neno masikini ni mhitaji, lakini hazungumzi masikini wa kukosa vitu, hazungumzi masikini asiye na pesa, hazungumzi masikini ambaye anakwenda kuombaomba. Anazungumza masikini wa roho, yaani mtu ambaye moyo wake mchana na usiku unamhitaji Mungu, na unamhitaji Mungu katika kila jambo. Unamhitaji Mungu awe kiongozi katika njia zake, unamhitaji Mungu awe msaada katika kila jambo. Mtu mwenye moyo unayomhitaji Mungu kila wakati, Biblia inasema huyu mtu ni masikini wa roho. Na baraka za huyu masikini wa roho, Biblia inasema ufalme wa mbinguni ni wa kwake. Maana yake unakuwa na uhakika wa asilimia zote kwamba mbingu utaiona. Huyu mtu ambaye Mungu ndiye kila kitu kwake, kila anachotaka kukifanya anakifanya kwa sababu Mungu anajua ndiye anayewezesha na ndiye chanzo cha kila jambo. Hii ni sifa ya kwanza ya Mkristo. Haya ndiyo maadili ya kwanza ambalo kanisa tunapaswa tuyarudishe. Mungu anatafuta masikini wa roho, watu watakaokuwa tayari kunyamazisha akili yao na njia zao, maisha yao yote wakawa wakiwa na wakiyakabidhi kwa Mungu, na kila wanachokihitaji kukifanya wanakifanya kwa misingi ya kukipokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema tena mstari ule wa 4, heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Sio huzuni ya kupigwa makofi na mme wako au na mke wako, sio huzuni ya kushushwa cheo, sio huzuni ya kukataliwa na mchumba. Anazungumza huzuni ile ambayo inakaa ikisikitika na kumnungunikia Mungu kwa maombi anapoona dunia inakwenda halijojo, anapoona wanadamu sasa wanaoana wanaume kwa wanaume, anapoona wanawake wanaoana wanawake kwa wanawake, anapoona watu wanatangaza wachumba wao ni mbwa na kadhalika. Huyu anakuwa na huzuni kwa sababu anagundua mtu mwenye akili aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anafanya kama mnyama. Kwa hiyo ile huzuni ya kusikitika, na hiyo huzuni sio ya kulia tu, lakini ikae katika kumwomba Mungu rehema na kuhitaji Mungu aingilie kati. Hiyo huzuni ndio Mungu anayoizungumza hapa. Anasema maana hao watafarijika. Wanafarijishwa na nini? Maana yake Mungu atajibu maombi yao, na zile dhiki ambazo wamekuwa wakilia kwao, Bwana atapangusa machozi katika maisha yao. Tunaitafuta kanisa ambalo linalia baada ya kuona misingi ya kanisa imeharibiwa, baada ya kuona watu sasa hivi wanatembea kama wanyama, heshima na nidhamu katikati ya watu na watoto wao haipo. Mungu anasema watu kama hao wanaolia kwa ajili ya kuona Mungu anataka kutawala tena katika ulimwengu huu, Biblia inasema watafarijika. Lakini mstari wa 5 anasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Anapozungumza heri wenye upole, hamaanishi wale wapole wanaojitenga na kutokusema. Anazungumza wale wenye upole kwa maana ya kwamba wanaye Mungu, wanamwamini Mungu, lakini ni watu wasikilizaji zaidi kuliko ni wanenaji. Ni watu ambao kila wanachokifanya lazima wakichunguze kwa undani. Unajua, katika kutulia kuna hekima ya Mungu, katika kunyamaza kuna heshima ya Mungu katika maisha yako. Mungu anasema watu kama hao watairithi nchi. Maana yake watakuwa na nguvu ya kutawala, watakuwa na nguvu ya kushawishi wengine, kwa kuwa ndani yao itabubujika hekima na maarifa ya kutosha, na Mungu atawapa kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema ile mstari wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa. Hazungumzi njaa ya kukosa chakula, hazungumzi njaa ya kukosa kunywa soda. Anazungumza njaa na kiu. Neno kiu ni ile hali ya kuhitaji. Mtu mwenye kiu ya maji, hata ukimpa soda ya baridi kiasi gani, hawezi kiu yake ya maji kuisha. Mtu mwenye njaa, hata umpeleke akaangalie kitu gani kizuri, hawezi kuridhika mpaka atakapokula. Maana anasema heri wenye kiu, akiwa anamaanisha watu wenye uhitaji. Wana uhitaji wa kitu gani? Wana uhitaji wa neno la Mungu, wana uhitaji wa mapenzi ya Mungu. Biblia inasema hao watashibishwa. Wanashibishwa kwa sababu gani? Kwa maana Mungu atamimina vile ambavyo wanavihitaji kutoka katika ufalme wake, na hivyo vitawawandisha na kuwafanya wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa 7 anasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye rehema. Rehema ni nini? Ni huruma.
Ni huruma. Mtu ambaye ana huruma anaweza kuhurumia wengine, anaweza kuhurumia wengine. Rehema pia inakwenda mpaka katika maeneo ya msamaha, kwamba unaweza kumhurumia mwingine na kuachilia. Biblia inasema kila usimamapo na kusali samehe kwanza ukiwa na neno juu ya mtu. Wakristo wengi leo na watu wengi sio watu wa kusamehe, na ndio maana watu wanaishi na ukoko wa mwaka jana na mwaka juzi. Na nataka nikwambie, Wakristo wengi wataenda jehanamu kwa sababu ya kutokusamehe. Biblia inasema wao pia watapata rehema. Utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Maana yake kama huwezi kusamehe wengine, sahau na wewe kusamehewa makosa yako. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Lakini mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hazungumzi moyo safi uliofuliwa, anazungumza ule moyo wenye kupenda kutenda matendo mema, wenye kupenda rehema, wenye kuwa na upendo na wengine, wenye kuwaza mazuri kwa watu wenye moyo safi, watu wasio na makando kando. Unajua siku hizi kuna watu wanajifanya wana moyo safi, lakini kumbe ni chawa, ni chawa hawa, wanataka kitu. Sikiliza, Mungu anazungumza watu wenye moyo safi, sio wale wanaofanya kitu kwa ajili ya kitu, watu ambao wako tayari kujinyima wao kwa ajili ya wengine. Biblia inasema watu wa namna hiyo watamuona Mungu. Watu wengi wanatafuta, wanafunga na kuomba, wanataka wasikie kutoka kwa Mungu, wamuone Mungu, lakini hawamuoni kwa sababu mioyo yao imejaa uchafu, mioyo yao imejaa masengenyo, mioyo yao imejaa uchafu na uzinzi na uasherati. Mtu wa namna hiyo sahau kumuona Mungu. Lakini mstari wa 9 anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi. Mungu anatafuta watu ambao wapatanishi. Hazungumzi wapatanishi wa Umoja wa Mataifa na kadhalika. Anazungumza katika kiwango cha chini kabisa. Kumhubiria mtu mwingine. Haleluya. Asante wewe uliyenisikiliza. Mungu akubariki sana. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe. Nataka niombe na wale wanaotaka kumpokea Yesu Kristo, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, siku hii ya leo nimesikia neno lako. Ni miongoni mwa niliowahukumu wengi na kuwanena mambo mengi mabaya nisiyo na ushahidi nao. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu. Nipe neema na ushindi, nianze upya na wewe katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana unapoanza siku yako kwa ushindi namna hii. Lakini wale ambao wanahitaji maombi, nitaomba maombi mafupi. Sikiliza, inachoponya sio maombi marefu au mafupi. Kinachoponya ni namna gani umelipokea lile neno lilotoka kwa nabii. Biblia inasema mwamini Mungu ndipo mtakapothibitika, waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Unataka kufanikiwa, mwamini Mungu uthibitike, niamini mimi nikupe neno na funguo ya shida yako katika jina la Yesu. Nifuatishe maneno haya. Haijalishi una shida gani, una matatizo gani, lakini amini maneno ninayoyasema. Yanaweza kuwa madogo, yakigusa shida yako, sema haya nimepokea, ni kwa ajili yangu. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba toba kwa msikilizaji wangu katika jambo lolote ambalo yamkini amekukosea. Kama nabii na kama kuhani, nasimama katika ulimwengu wa roho kuomba huruma zako juu yake, na kwa sababu hiyo ninajua umekwisha kumsamehe kwa jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na roho zote za kutokusamehe, na kwenda kinyume na roho zote za mashutumu, ninazivunja kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufungua ufahamu wake na akili yake mtu huyo. Ninatangaza akili yake ikafunguliwe, ninatangaza moyo wake ukafunguliwe, ninatangaza nia yake ikafunguliwa katika jina la Yesu. Siku hii ya leo achilia wema wako na neema yako juu yake katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili yake, lakini nasimama kwa ajili ya wagonjwa. Baba, hakuna ugonjwa unaolishinda jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila ugonjwa kwa jina lake ninauapisha utoweka, na ninaachilia uzima kwa mtu huyo kwa utukufu wa Mungu. Amen. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana. Ni siku ya baraka, ni siku ya furaha. Utawasiliana na mimi kwa namba hizi 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jina la Bwana likuinue na upate neema. Shinda ukiwa umebarikiwa, shinda ukiwa jasiri kwa kuwa umempokea Kristo. Amen.